Nairobi.
Hatma ya mazungumzo ya maridhiano haijulikani baada ya Wakenya watatu kuwasilisha kesi mahakamani kupinga uhalali wa kamati ya mazungumzo kwa misingi kuwa inakosa msingi wa kisheria. Watatu hao ni Isa Elanyi, Patrick Karani na Paul Kirui. Pia wameitaka mahakama kusitisha mazungumzo yanayoendelea kwa sasa katika ukumbi wa Bomas hapa Nairobi hadi kesi waliowasilisha isikizwe na kuamuliwa. Kama anavyoarifu mwanahabari Chris Thairu, watatu hao pia wanataka mahakama kuwapiga marufuku karani wa seneti na yule wa bunge la taifa kutumia fedha za umma kwa ajili ya mazungumzo hayo.
Huku kamati ya taifa ya mazungumzo ya maridhiano inayowaleta pamoja wanachama kutoka mrengo wa Kenya Kwanza na ule wa Azimio wakikaribia kutimiza shughuli ya kupokea maoni kutoka kwa Wakenya kuhusiana na masuala mbalimbali yanayokabili taifa, mazungumzo hayo sasa yamekabiliwa na kizingiti cha sheria. Kupitia wakili wao Peter Wanyama, Wakenya hao watatu Isa Elanyi, Patrick Karani na Paul Kirui wanahoji kuwa mazungumzo hayo hayana msingi wowote wa kisheria, huku wanachama hao wakitumia fedha za umma kama marupurupu. Kulingana na watatu hao, sheria na kanuni za bunge hazitambui wala kuidhinisha kubuniwa kwa kamati yoyote ambayo itakuwa na wanachama ambao sio wabunge, kama vile kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa DAP Eugene Wamalwa. Kulingana nao, masuala ambayo yanazingatiwa katika kamati hiyo hayahusu maslahi ya Wakenya, bali ni kwa manufaa ya kibinafsi ya wanasiasa. Wakenya hao sasa wanaitaka mahakama kusitisha vikao vyovyote vya kamati hiyo hadi pale kesi hiyo itakaposikizwa na kuamuliwa. Kesi hiyo imethibitishwa kuwa ya dharura. Jitihada sawa za kurekebisha katiba zimekumbwa na vikwazo vya kisheria.
Na mimi nasema nobody can stop reggae.
Mnamo Machi mwaka jana, mahakama ya upeo ilizuia mpango wa serikali wa kurekebisha katiba kupitia mchakato wa BBI. Kulingana na majaji wa mahakama ya juu, aliyekuwa rais wakati huo Uhuru Kenyatta hakuwa na uwezo kisheria kuanzisha mchakato wa kubadilisha katiba na kwamba ilikuwa kinyume cha sheria. Ni uamuzi ambao ulichangamkiwa na rais wa sasa William Ruto, ambaye pamoja na chama chake cha UDA walikuwa wamepinga hatua hizo za BBI. Na huku kesi hiyo ikitarajiwa kuanza wiki ijayo, swali kuu ni je, Reggae itasimamishwa kwa mara ya pili? Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, uongozi wa mrengo wa chama cha Azimio la Umoja wa Kenya umekuwa na kikao na magavana ambao wanaoegemea mrengo huo katika kaunti ya Mombasa ili kutathmini safari yao tangu uchaguzi wa mwaka 2022. Katika ujumbe uliosomwa na vyombo vya habari na kinara wao Raila Odinga, viongozi hao wamelalama jinsi serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kuongeza ushuru ambao umeongeza kwa gharama ya maisha.